Oh yes, vizuri. Sasa acha nikusogezee moja kati ya mchongo ambao unafanya fresh sana, lakini pia umekuwa kama mchongo endelevu hivi kutoka Bongo Tanzania. Sasa unaambiwa msanii mkongwe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, namzungumzia Anthony Christopher, wengi tunazoea kumuita kama Koffi Olomide au Mopao, au sio? Ni moja kati ya msanii ambaye ametinga hivi karibuni Bongo Land, kikubwa kuja kukamatana na jamaa kumwita Mondi ambaye anafanya fresh pia katika ukurasa mzima wa 255, nazungumzia mziki wa Bongo Flava. Sasa hivi karibuni bwana, imeonekana kwamba kuna mitazamo tofauti mara baada ya mshikaji kutinga, wakasema kwamba oh, jamaa ujio wake wapo katika mchakato wa kuachia moja kati ya magoma makubwa kabisa ambayo pia yatafanya ende viral kinoma, kikubwa kuweza kutangaza fresh kabisa muziki wa Bongo Flava. Tuanzie hapo. Unaposikia Diamond Platnumz unaguswa wapi mzee wangu?
Mimi moja kwa moja nikisikia jina Diamond Platnumz naguswa kwenye muziki mzuri. Umeona iko ndo kitu cha kwanza zaidi ninachoguswa nacho. Kwanza huyu anaonekana ni mtu mwenye kutoa muziki mzuri sana, mbunifu katika kazi zake za kimuziki na anafanya vitu vionekane umanta fulani wa Afrika uonekane ndani ya muziki, hususan ni muziki wa Bongo. Umeona sasa hiki kitu ambacho mimi nakiona kwake kizuri zaidi.
Fresh sana. Sasa unaambiwa kwamba mshikaji Koffi Olomide aliweza kumwita Diamond Platnumz you are the king, lakini kikubwa Diamond alikanusha hiyo statement na kusema kwamba no, you are the king and I'm the son of king. Tuanzie hapo mzee wangu.
Ukiangalia kwanza mtu unatakiwa umheshimu yule aliyeanzisha hiko kitu, umeona eh?
Oh yeah.
Hiyo ndo gia namba moja. Kwa mfano Diamond kampa respect bwana mkubwa Koffi Olomide Papa Mopao kwa sababu tu yeye kaanza kuimba kitambo, hali ya kuwa Diamond Platnumz hakuanza kuimba yeye, jamaa alikuwa kashaingia golini tayari. Kwa hiyo alikuwa anaimba kitambo sana na alikuwa anaiwakilisha bara la Afrika katika muziki wa Kikongo.
Yeah man, yeah man.
Hilo ni swala kubwa kwanza za kwanza. Cha pili, kamheshimu kiumri. Mfalme lazima awe ni mtu mkubwa. Kwa hiyo mzee kamwambia tu wewe ni mfalme wa Bongo, lakini Diamond Platnumz kalipisha akasema wewe ni mfalme wa Afrika.
Bwana, kwa hiyo mzee wangu siwezi kukuita wewe mfalme hapo.
Huwezi kuniita hivyo. Kama nimekukuta kwenye gemu utakuwa wewe mfalme tu.
Bwana fresh, tunazungumzia muziki pia wa Bongo Flava. Kikubwa zaidi tunazungumzia ujio wa mshikaji wa kumwitaga Koffi Olomide. Sasa kubwa zaidi, Mondi alisema siamini macho yangu kuwa na mkongwe kama huyu ambaye hata sikuwahi kuonana naye, lakini pia sikuwahi kufikiria katika ndoto zangu kwamba siku moja nitakuja kumiti naye. Mondi alizungumza haya maneno kwa uzuri zaidi alipoulizwa sababu ya ujio wa huyu jamaa, akasema kwamba ujio wa huyo mkongwe ametinga hapa, kikubwa ni kutengeneza ngoma ambayo sasa pia inafanya fresh, lakini pia ile goma amesha aliachia goma ambalo pia lilikuwa na mitazamo mikubwa sana, lakini pia tulikuwa tunaamini miongoni mwa ngoma ambazo zitaachiwa ni hiyo ngoma ambayo sasa imedondoka. So tunaamini pia kuna ngoma nyingine nyingi ambazo washikaji pia wamefanya mambo makubwa kabisa katika ukurasa mzima wa Bongo Flava. Sijui umeelewa kwa uzuri. Sasa jamaa akasema hivi, si unamjua Simba? Ndio Mondi. Nikiwa na mkongwe kama huyu Koffi, unafikiri kitaharibika kitu kweli hapo? Alihoji na kusema kwamba hakuna jambo ambalo linaweza likaharibika yeye mara baada ya kuwa na mtu mzima Koffi Olomide. Sasa kikubwa zaidi, mashabiki wa burudani anasema kwamba watusubiri tu kuona kwamba kila kitu kinakuwa fresh kabisa na mambo ya burudani yanakuwa fresh. Mwanangu, ngoma imeshaachiwa, shalewa.
Yeah.
Na miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki pia tunasubiri kwa muda mrefu sana kwamba bwana jamaa wanapika. So tunaamini kabisa chakula kitakuwa fresh mzee wangu. Tuanzie hapo.
Kwanza hiyo ngoma imesikilizwa na watu wengi sana. Hadi sasa hivi ni takribani watu 50,000 wameshaisikia hiyo ngoma na radha yake wameshaipata kwamba kuna ngoma fulani hivi wow, wow. Mwishoni kule kamaliza kwa sifa nyingi sana kama muziki wa Kongo unavyohitaji. Kataja mule Papa Mobimba, kataja mule Papa Yankobo, kataja majina mengi sana. Fela, you know.
Wewe haja kutaja.
Huenda katamka Kikongo zaidi, huenda akawa amenitaja. Kwa hiyo iko ni kitu kikubwa sana. Na muziki ndio unatakiwa uwe hivyo bwana. Diamond ukiangalia hii nyimbo mpya ya Wa imechanganyika katika ladha mbili. Ladha fulani hivi ya Bongo Flava na ladha fulani hivi ya muziki kutoka Kongo. Sasa ni muziki ambao utamuongezea sana mashabiki. Kwanza huyu mzee Koffi mwenyewe ana mashabiki wengi sana, na Mondi hicho kitamfanya kipengele kikubwa sana cha kufika mbali katika muziki wetu wa Bongo bongo hapa na kwenda fawe. Kwa hiyo kavuka board kidogo. Kwa hiyo katusaidia kiufupi wake kupeperusha lugha yetu ya Kiswahili, vile vile kapeperusha mziki wetu wa bongo bongo.
Da, wanasema washikaji ukishatuswaga pia wanaleta jeuri sana, kwa sababu tunaamini kabisa leo hii mtu kishavaa koti lenye mpunga mrefu, basi kuna wengine tuna makoti madogo, mwisho siku utashindwa kutoshika mkono. So kikubwa kama watu wameshashika basi hatua kubwa, basi kisheni pia kuna watu nyuma ambao wanawatazama pia. Lakini kikubwa zaidi tuseme fresh, kwa sababu tunaamini kabisa game ya Bongo Flava ni pana, game ya muziki wa Tanzania ni kubwa sana. Inaamini kuna washikaji pia wana uwezo mkubwa kwenye kufanya jambo likawa fresh, kutangaza muziki ukapenya mpaka mipaka nje kabisa ya Afrika. Usio mimi niseme tu asante pia. Cha msingi zaidi, dondosha comment yako kile ambacho mzee mzima Mondi Platnumz anachokifanya kutoka 255. Mimi naitwa Clarence Aldo, nilikuwa na mwanangu kumwitaga Ngalima tu. Cha msingi endelea tu kushare na kucomment kile kitu tunakifanya, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yako.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.